Mwenyekiti, nazungumza kidogo swala la CAG. Mheshimiwa, uliona mchakato wa CAG ulivyokuwa. Mimi nashauri ili twende vizuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapofika kipindi cha kuhoji watu wale wakuu wa taasisi, kwa sababu huu ni muhimili unajitegemea, sio wa kihuni. Tuna serikali, tuna mahakama, tuna bunge. Ni shauri ukiondoa wale viongozi wakuu wa serikali wanne wale wa juu, hawa wengine bila kuangalia nyota au ngao za mabegani, hakuna kuja humu na mambo ya kuja na mabodyguard na manini. Watu wanaogopa kuna kuwahoji, kwani kuna nani ataingia na bunduki humu ndani? Tunakuja tumekaguliwa mpaka mlangoni pa kuingia. Sasa mtu anaitwa kuja kuhojiwa, mfano ana ngao mbili hapa mabegani, anakuja na walinzi nane, mnanyanyuliwa mpaka na kwenye vitu, utamhoji vipi huyo mtu? Kwa hiyo mimi nashauri wakifika pale protokoli zao ziishie kule, maana hata sisi tukiwa watuhumiwa kwenye taasisi zao hatuendagi na mbwembwe, tunaenda mmoja. Waje humu watu wahoji bila kuwa na wasiwasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi natokea kanda ya Ziwa na nimeshangaa sana waziri wa mipango umenisahau. Hivi nyie